Yo, hello my beautiful people, another day, another series ya Recap na Mando. Na leo ni siku nyingine tena, tuko kwenye mwendelezo wa kipindi chetu pendwa cha Recap na Mando, na of course kama ninavyokuambia waga siachi kwa kukumbusha ni kwamba Recap na Mando iko season 2, na katika Recap na Mando waga tuna segment mbili ambazo zinafanya kazi sana, zingine zitaanza kutumika season ijayo. Na segment mbili ambazo tunazo, ya kwanza kabisa ni stories za town, alafu ya pili ndo ile recap yenyewe, tuna kitu gani ambacho tunakuletea. Ingawa kwenye recap huwaga tunapendelea sana kukuletea interviews ambazo zimefanyika, msanii kazungumza kitu fulani ambacho nahisi ni sahihi kukuletea wewe, basi nakuletea wewe. Katika recap na Mando ya leo bwana, tusiende mbali sana. Nataka nikupe ujumbe ambao ameandika Rayvany baada ya kufanya collab na Diamond ya Nitongoze. Rayvany ameandika kwamba yani ilikuwa asilimia 99.9 naachia huu wimbo ambao ni Nitongoze. Nakumbuka my Brox Simba, kuna siku nilikuwa naongea naye kwenye simu, katikati ya mazungumzo akaniambia, "E bana, sema tunaweza piga goma lingine maana mwisho wa mwaka huu tupange tuue." Nikamjibu, "Sawa bigi, ngoja tupange session tuue." Sasa wakati nawaza kupanga kwenda studio, nikasema hivi, kwa nini hili goma nisimtie Bwana Simba, maana namjua hadi mfike mwafaka huwa tunakaaga tunakuaga na option nyingi sana, ila nilipomtumia tu masaa machache baadaye kaua, akaandika emoji, akaweka emoji zile za fire. Labda niseme tu kila ngoma tuliofanya wote ni bunduki. Diamond Platnumz, my brother, I got love for you no matter what. Kusingekuwa na Rayvany bila wewe, akaweka emoji za fire. Chui X Simba, Nitongoze is out worldwide, just wait for the video of the year. Hiyo ni kauli ya Rayvany. Of course watu wengi walikuwa wanategemea, kwa sababu tumeona baadhi ya wasanii ambao wameondoka WCB hawakuwa sawa na Diamond. Tukianza na Rich Mavoko ambao alikuwa msanii wa kwanza kuondoka, akaja Harmonize ambao msanii wa pili kuondoka, lakini huyu wa tatu ni Rayvany. Na wale wawili Mavoko pamoja na Harmonize hawakuput respect kwa Diamond kwa sababu aliwashika mkono. Yaani walijaribu kumcriticize, walijaribu kumkosoa baadhi ya vitu, ingawa anasema mzazi hakosei, mzazi anakosea, lakini lazima uangalie kikubwa kipi ambacho mzazi amekufanyia. Wewe unachotakiwa ku appreciate kile alichofanyia, kwa sababu binadamu hawajakamilika, inawezekana kuna mapungufu, basi haya ni kusamehe, haijalishi. Yani ingawa anasemaga baya moja huwaga linafuta mazuri yote. Huenda labda Diamond aliwahi kuwafanyaga mabaya, lakini sidhani kama ingetakiwa vile walivyokuja kurudisha zile shukurani kwake. Mfano Rich Mavoko, Rich Mavoko sio sana, kwa sababu kwa Diamond pia hakukaa sana. Lakini nahisi hata Diamond wakati Rich Mavoko anaondoka alikuwa anaona sijapoteza chochote. Hata uwekezaji ambao aliouweka, nahisi alikuwa anaona kabisa uwekezaji nimeweka, huu uwekezaji yani sio mkubwa sana, na wala hata kama akiondoka sio hasara sana. Nahisi Diamond alikubaliana na matokeo kwamba acha aondoke Rich Mavoko afanye maisha yake, ingawa Rich Mavoko hakutaka kumzungumzia Diamond popote pale, na hata wakati akiulizwa kuhusu Diamond anasema kabisa sitaki kumsikia huyo mtu, sitaki kumtaja huyo mtu. Lakini kwa upande wa Harmonize, tunaona ilivyokuwa. Diamond hakuwahi kumzungumzia Harmonize vibaya. Yes, hakuwahi kuzungumza vibaya popote, ingawa mabaya ya Diamond tuliyasikia kwa Harmonize. You see? Diamond hakuwahi kuongea popote kwamba Harmonize kanifanyia. Sidhani kama Harmonize hajawahi kumkosea Diamond. Hilo hapo mimi napinga. Yaani kwamba Harmonize alikuwa anaishi na Diamond, yeye alikuwa anafanya vizuri tu, hakuwahi kuwa na makosa kwa Diamond, sidhani. Alikuwa na mapungufu yake, lakini kwa sababu ni bosi wake, nahisi alikuwa anamsamehe tu ili maisha yaendelee. You understand? Na hakuwahi kuzungumza popote mabaya ya Harmonize, but mabaya ya Diamond tulikuja kuyasikia kwa Harmonize. Harmonize wakati anatoka Marekani akafika airport, alituita waandishi na nini, akaongea mengi sana. Nipe mkono tushindane, sui amefanya hiki, ameniletea figisu hiki, anatuma watu machawa and stuff like that. Lakini how sure you are kwamba ni kweli Diamond alikuwa anatuma machawa? How sure you are kwamba ni kweli Diamond alimwambia Harmonize leta mkono tushindane? Una uhakika? Au ni propaganda za game? You know? Kwa hiyo Vitu vibaya vya Diamond tulikuja kuvisikia kwa Harmonize, but hatukuwahi kusikia Diamond amseme Harmonize vibaya, hatukuwahi kumsikia Diamond amseme Rich Mavoko vibaya, ingawa ni wasanii ambao kulikuwa ni misukosuko wakati wanaondoka. But narudia tena, sidhani kama Harmonize na Rich Mavoko hawakuwahi kumkosea Diamond. Kwa hiyo kuna vitu vingine kama binadamu na unaishi na watu, ni lazima ujue kwa nini fulani mimi hanisemi mabaya yangu, bali mimi nayasema mabaya yake na mapungufu yake. Hapo ndo kinachokuja kitu kinaitwa busara na kuwa matured. Yaani wewe una mshikaji wako, wote tunaishi na washikaji, tuna mabosi, tuna wafanyakazi. Mabosi wanaelewa mapungufu yetu sisi wafanyakazi, na sisi wafanyakazi tunaelewa mapungufu ya mabosi, lakini tunaangalia nani aliyeshikilia mpini. Bosi ameshikilia mpini, ana uwezo wa kufanya vipi akakukata, lakini kwa sababu na mapungufu yako, anaona kila mtu ana mapungufu. Tunaishi kutokana na mapungufu ya mwenzako, yaani unaishi naye kutokana na mapungufu yake. Na nahisi Diamond na wasanii wake wote ambao wako WCB na wale ambao washaondoka wana mapungufu makubwa, lakini Diamond ameishi nao kwa mapungufu yao. Hakuwahi kuraise popote mapungufu ya msanii wake. Hiyo ndiyo maana ya kuwa kiongozi kwenye lebo au kwenye ofisi au kwenye taasisi au kwenye kampuni fulani. Huwezi ukafika tu sehemu kaanza kuongea mapungufu ya mfanyakazi. Ah, mfanyakazi wangu moja mbili tatu, Harmonize bana na kwenye interview yote ambayo ilifanyika sikuwahi kuona Harmonize ikisema Diamond amenifanyia kitu kizuri moja mbili tatu, but aliraise vitu vyote vibaya vya Diamond. So nakuja kwenye ujumbe wangu wa Rayvany. Rayvany amejaribu kuappreciate, na huu ndio binadamu, utu na utulivu kama Alikiba anavyosema. Ameonyesha kuna mapungufu, ndio maana kuna mapungufu kwa Diamond, na ndio maana Rayvany ameamua kuondoka WCB. Sio kwa sababu hakuna mapungufu, kuna mapungufu, lakini hakuna zuri alilofanyiwa na huyo mtu ambaye alikuwa bosi wako. Ndo anachomaanisha Rayvany kwamba yes, no matter what, haijalishi ni nini vinaendelea, lakini isingekuwa Rayvany bila Diamond. You understand? Isingekuwepo mimi Rayvany bila Diamond. That's when I appreciate kile ambacho umenifanyia. Ndio ujumbe ambao Rayvany ameandika. Mimi nahisi kuna haja ya vijana pia, ukiondoka kwenye lebo, sio tu lebo, kwenye ofisi unazofanya kazi, jaribu ku appreciate ile nafasi ambayo uliipewa kwenye ofisi ambayo upo. Yaani ile nafasi ambayo bosi alisema okay, kwa sababu kuna watu wengi wanatafuta ajira, okay, njoo kaa hapa lafanya kazi. Ile platform waliokupatia wewe ya ku raise talent yako, you have to appreciate it. Yaani kuna mapungufu yapo. What if na yeye akizungumza mapungufu yako? Yaani yeye unafanya kazi ofisini alafu akaongea mapungufu yako, wafanyakazi wako wenzako watakushusha, watakudharau, watakufanya nini, lakini anakulindia mapungufu yako ili maisha yaweze kuendelea. Kwa hiyo kuna haja pia hata Harmonize, basi sawa, Diamond ana mapungufu 1 2 3 4 5 6 7, but kuna 1 2 3 mazuri Diamond amenifanyia. You have to do it, man. Yo, bana, kwa kumalizia malizia kwenye story za town, pia nina story nyingine ya town. Hii ni Kajala jana aliweka kwenye ukurasa wake wa Instagram Insta Live akasema huku kwetu, alikuwa anamaanisha huku kwetu machawa wapo, ile kaandika wapi, machawa wapo tena wakikung'ata wanakutoa vipele, sio machawa wa mjini, hadi mtoto wa kike wanamuonea gele. Huo ni ujumbe wa Kajala. Before ya kuzungumzia huu ujumbe, Kajala pia akaandika kuhusu Harmonize. One thing I like about you is when you want something, you don't give up until you get it. That's why I love you. Keep going. I have your back. Homie Harmonize. Akamtag Harmonize. Kwamba kitu moja ambacho nakipenda kutoka kwako ni kwamba kitu unacho, yani kitu chochote unachokitaka huwezi kukikatia tamaa, utakipambania mpaka ukipate. Ndio maana nakupenda. Endelea kupambana, niko nyuma yako. Huo ndo ujumbe wa bibie Kajala. Lakini huu ujumbe wa kusema machawa wapo, Harmonize ameuimba kwenye wimbo wa Champion ambao ameshirikishwa na Kontawa, rapper wa Bongo Flava, ngoma ambayo inafanya vizuri. Of course, First Vision alikuwa yuko na Nay wa Mitego. Champion Imefanya vizuri na hisi Harmonize akaiomba hii Champion kwa sababu kuna ujumbe fulani anataka kuufikisha. Bwana, na mimi nataka nitie kitu kwenye Champion hapo. Harmonize amesema hivyo hivyo, huku kwetu machawa wapo tena wanang'ata, wakikung'ata wanatoa vipele, sio machawa wa mjini, hadi mtoto wa kike wanamuonea gele. Nimetoboa mbele ya Mkubwa Fella, Babu Tale, Kipara na nani Watandale. Wewe utaenda kulisikia hilo neno. Na nani fulani hivi Watandale, akimaanisha ni Diamond, kwamba nimetoboa mbele ya Mkubwa Fella, Babu Tale, Kipara ni Sallam SK na Diamond wa Tandale. I'm the champion, mimi ni bingwa. You understand? Huo ndio ujumbe ambao Harmonize ameumaanisha kwenye ngoma ya Champion akiwa na Kontawa. Ameeleza kabisa, mistari iko wazi kwamba ametoboa mbele ya nani, alafu akasema tumebaki wawili tupige kazi. Angela wamemshika akili. Yes, vitu kama hivyo. Kwa hiyo alafu Chidi na Kili haikuwa riziki na ni vitu kama hivyo. Of course ni kama kaja kuweka ukweli. Sasa hii tunathibitisha ni kwamba Angela hayuko Konde Gang, wamebaki wawili, akimaanisha yeye pamoja na Ibra. You understand? Alafu Chidi na Kili haikuwa riziki. Maisha yaendelee. Hiyo ni ngoma ya Champion ambayo Harmonize amejaribu kuweka ukweli na kuonyesha kwamba nimetoboa, nimetoboa kwenye mziki kimaisha pia, mbele ya Mkubwa Fella, Babu Tale, Sallam SK na Diamond Platnumz wa Tandale. Huu ni ujumbe wa Harmonize. Mbali na hivyo, kwenye recap na Mando leo tulimpata Mwijaku, na Mwijaku kama unakumbuka Baba Levo wakati anaondoka anaenda Dubai, alisema lile tumbo ambalo ameposti Kajala ni la mwanamke wake Mwijaku, na alisema anatoa siri. Sasa leo Mwijaku tumemuuliza hilo swali, amethibitisha kweli kuna mtoto alimzalisha mwanamke Morogoro na alimkataa yule mtoto, lakini mama wa mtoto huyo baada ya kumrudisha ameamua kumkubali yule mtoto. Kwa hiyo Mwijaku amemkubali mtoto na amemuonyesha kwamba nina mtoto mkubwa wa kiume kutoka Morogoro. Msikize Mwijaku kidogo. Lakini pia baada ya kumuuliza kuhusiana na swala la kwamba Harmonize amesema machawa wa mjini wanamuonea gere mtoto wa kike, lakini huko kwetu kuna machawa ambao wanang'ata na wanatoa vipele, akakataa kata kata kuzungumzia hilo swala, akasema sitaki kuzungumzia vitu vya kijinga, na akaita walinzi kabisa, hataki kulizungumzia. Angalia kilichotokea kati ya waandishi na Mwijaku. Sasa ikawa ni oh, no.
Tuongeeni vitu vya msingi bwana.
Tunaenda.
Hivyo tuongeeni vitu vya msingi.
No.
Nitakuja.
Kuweka clear kama aliongea yeye.
Nataka nimweke, ngoja ngoja nimweke vizuri.
Yes, you have to work.
Mimi nina mtoto Morogoro wa pili. Nilimkataaga, nimemkubali. Mtoto wa kiume. Anaitwa Edmund. Yule mtoto nilizaa nikiwa Mzumbe University. Kwa sababu kauli yake iliyoniumiza ni kusema una degree afu unakwenda kuigiza. Hiyo kauli nikaa sikuipenda, nikamsusa ujauzito, nikamsusa mtoto. Lakini sasa hivi nikaamua mwenyewe amejirudi baada ya kuona brand ni dudubwasha kubwa.
Machawa wapo tena waking'ata.
Vitu vya msingi mimi nataka.
Macha, Mwijaku la mwisho ili nakuomba. Mwijaku, Mwijaku.
La mwisho.
Mwijaku, Mwijaku.
Security.
La mwisho. Sio machawa mjini, sio machawa mjini.
Security. Naomba mnitoe nje.
Mwijaku.
Security.
Mwijaku.
Mimi naitwa Elmando, nyuma ya kamera yuko Belege. That's why inaitwa Wake Up na Mando kwa sababu ya El Mando. Nyuma ya kamera yuko mwanangu Belege, na of course tuko kwenye harakati na tunaandaa. Of course labda kwa kumalizia, nimeona post ya Wema leo ameandika natamani a beautiful baby boy. Huenda Wema ana ujauzito mpaka kuongea hivi, huenda kuna chochote kinaendelea. Zile siwezi kupata mtoto, siwezi kufanya nini, kwa nini leo andike natamani a beautiful baby boy? Natamani. Kwa hiyo inawezekana akawa mjamzito kwa sababu story nyingi zinazungumzwa. Na of course ni ngumu sana star kuweka wazi moja kwa moja. Huenda vitu ambavyo vinakuja ni vizuri kwa Wema tukamsikia mjamzito and stuff like that. So Wema amesema anatamani sana kupata baby boy. Kwa kumalizia kidogo, hii ni ya Jay Melody bwana. Jay Melody bwana anazidi kukata mbuga. Of course for the first time kwenye industry ya muziki wa Bongo Flava, audio imefikisha viewers milioni 12, na hii inatoka kwa msanii Jay Melody ya ngoma yake Nakupenda. Audio ya kwanza kufikisha viewers milioni 12, alafu ya pili ni ya Marioo Mia More, ya tatu ni ya Diamond Mtasubiri na Zuchu, ya nne ni ya Tetema ya Rayvany na Diamond, ya tano ni ya Diamond na Waza, ya sita ni ya Zuchu Fire. Alafu kuna wapo ya Harmonize, Diamond Ukimuona, Diamond Niache, Diamond Platnumz featuring Fally Ipupa, Inama. Kwa Jay Melody amerun the show number 1 audio kufikisha viewers milioni 12 mpaka sasa hivi kwenye hii industry ya Bongo Flava kwa huo muda, all the time audio ya msanii viewers wengi zaidi. Hiyo nilikuwa nataka nikuache na hicho kutoka kwa Jay Melody. Mimi ndio Lemano kama nilivyosema mwanzo, nyuma ya kamera yuko Belege. So tukutane siku ya Jumatano uweze kujua recap inahusu nini. Ciao.